Vikosi vya ulinzi vya Yemen vimeendelea kushambulia kwa makombora maeneo tofauti ya utawala wa Kizayuni na kuzidi kuiharibu mifumo ya ulinzi ya makombora ya Israel iliyogawiwa na madola ya kibeberu. Kwa mujibu wa shirika la habari la Fars na vyombo vya habari vya Kizayuni leo vimetangaza habari ya kufanyika shambulio jipya la Yemen dhidi ya mji wa Beit Shemesh na kusini mwa Baitul Makadasi na kusababisha moto mkubwa. Jeshi la Israel limedai kuwa limetungua kombora hilo la Yemen, lakini duru za ndani ya utawala wa Kizayuni zimesambaza picha na mikanda ya video inayoonyesha kuwa kombora hilo la Yemen limepiga shabaha iliyokusudiwa katika mji wa Beit Shemesh na kusababisha moto mkubwa. Vikosi vya ulinzi vya Yemen vimetangaza kuwa vimeupiga mji huu wa Kizayuni kwa kombora la hypersonic ikiwa ni sehemu ya kuwaunga mkono wana mapambano wa Palestina na Lebanoni, na kuongeza kuwa kombora lililotumika kupiga mji huo wa Kizayuni ni Palestina 2. Taarifa hiyo imefafanua zaidi kwa kusema kuwa kombora hilo la Palestina 2 limepiga kambi ya kijeshi la Nahal Sorek ya Israeli huko kusini mashariki mwa Yafa. Hii ni Mzalendo News.